Nam, hii ni TanAfrica TV, sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda. Moja kwa moja tunakuungurumishia matangazo haya kutoka jijini London nchini Uingereza. Makubwa ambayo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na kule jijini Mbeya tunazo taarifa kutoka kwa RPC wa mkoa wa Mbeya, yeye akizungumzia kuhusiana na kukamatwa kwa msanii aliyeimba wimbo Wanatuona Manyani Tu. Endelea kutega macho na masikio yako kama ilivyo ada, TanAfrica, ukweli na uwazi na uhakika. Moja kwa moja tuungane kumsikiliza RPC wa Mbeya akielezea sakata la msanii. Karibuni.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujuni. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu sisi jeshi la polisi tumemkamata mnamo tarehe 13 mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 huko Isyesye jijini Mbeya, baada ya huo wimbo kuimba kwenye maeneo mbalimbali ukiwa na maudhui hayo ya uchochezi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa ameutunga aliweza kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingine na kurusha kwenye YouTube. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kujua ni kwa nini anatunga nyimbo hizi, nani amemtuma, na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania, basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani, sababu anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kuleta taharuki katika jamii.
Nam, ni RPC wa mkoa wa Mbeya huyu ambaye anaonekana pichani, ambaye ameutanabaisha umma wa Tanzania kile kinachoendelea mara baada ya kukamatwa na makosa ambayo yamesababishwa kukamatwa kwa msanii huyu wa nyimbo hizi za maudhui yakiwa na harakati. TanAfrica mara baada ya kupata taarifa hizi tulirudi na kutafuta kusikia kutoka upande wa pili sasa. Je, taarifa hizi ni sahihi? Lakini bado upande wa pili walikuwa na yao ya kuzungumza. Walituweka wazi kwenye mambo makubwa mawili. Mmoja ni kuhusiana na producer, ambapo taarifa zake RPC huyu hakuweza kuziweka wazi kwa umma wa Tanzania. Hivyo wamekuwa na ombi kwa huyu RPC ili aweze kutoa maelezo ya wazi wazi kuhusiana na nini kinaendelea kwa producer. Na eneo la pili ni uharibifu uliofanywa na jeshi la polisi walipokuwa wakitekeleza jukumu la kwenda kumkamata producer pamoja na msanii wake, uharibifu ambao umefanywa katika ile studio iliyotumika kutengeneza kazi hii. Kwa hivyo wamelaani vikali kwanza tukio hili la uharibifu, lakini pili pia wamewaomba Watanzania kuweza kuwasaidia na kuwaunga mkono katika hali na mali kuhakikisha kwamba watu hawa wanatoka na kuachiwa huru. Na kabla hatujawaacha ndugu zetu, lakini tunataka kuwauliza hapa wanasheria, watu wenye taaluma ya sheria, naomba mtuachie maoni yenu hapo kwa niaba ya Watanzania kuhusiana na hili swala la kamata kamata la ndugu zetu wa jeshi la polisi Tanzania. Je, ikiwa jeshi la polisi limemkamata mtuhumiwa na huku wakiwa bado hawajathibitisha madai waliomkamatia, wanaweza kukaa naye katika kituo cha polisi kwa muda gani? Je, wanaweza kukaa naye zaidi ya masaa 24? Kama ndivyo, naomba mtujuze kwenye comment, lakini kama sivyo, basi huyu msanii jambo linatakiwa lifanyike, maana toka tarehe 13 ameshikiliwa na mpaka leo bado hakuna dhamana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. TanAfrica TV, Simon Mzwanda.